Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema wakati wote. Sasa kanuni ni ile ile ya Jumatatu. Mwambie jirani yako, kama hutaki aibu ndogo ndogo usilale. Kama hutaki aibu ndogo ndogo usilale. Na wachungaji wameambiana. Basi tubarikiwe sana. Nimebarikiwa na kipindi cha uimbaji pia, japo sijakiwahi. Kwaya ya hili kanisa mbarikiwe. Mbarikiwe. Lakini nina neno juu ya kwaya ya Ndolwa. Sijakosea. Sina miaka mingi, na nikisema na miaka mingi nitadanganya kwenye kazi ya uchungaji. Ila pia nimehudhuria makambi kadhaa na nimehudhuria mikutano kadhaa yenye uimbaji na kwaya zimealikwa, ila sijawahi kuona kwaya ambayo iko committed kama kwaya ya Ndolwa. Narudia tena, sijawahi kuona kwaya iko committed kama kwaya ya Ndolwa. Hii sisemi kwa kuwapaka mafuta, ila naongea ukweli kutoka moyoni. Nilikuwa nikimwambia hata pastor, nikamwambia kwaya nyingi huwa zinafanya kulingana na tukio. Tukio likiwa kubwa na wenyewe wanakuwa wakubwa, tukio likiwa dogo na wenyewe wanakuwa wadogo. Ila nyie nguvu yenu ya kufanya haijalishi kwamba kambi ni kubwa au ni dogo, mmefanya kwa viwango vya mbingu. Nilikuwa nikimwambia pastor, bado nina listi ya kwaya ambazo nazitamani, hii nikaiongeza. Mimi nimechagua kuwa balozi wenu. Sehemu yoyote ambayo nitakuwa, na kama kuna katukio hata kama ni kadogo, nitawasema vizuri. Mbarikiwe. Binafsi kweli nimeguswa na huduma yenu na namna ambavyo mnajitoa kwa wakati, mnakuwa hapa na mkiimba, mnaimba kwa sauti. Kama mtu mwingine akiwa kule nje anaweza akafikiri ni kusanyiko kubwa sana kama hawaoni. Naimba kwa nguvu, mnajua mnayemfanyia kazi. Mimi nimeguswa na hilo. Ninawaombea na nitawaombea. Ila nitakuja Ndolwa niseme tena hili. Huenda huko sijalisema vizuri. Mkinialika nitakuja. Ninashukuru. Natamani tuingie kwenye kipindi cha nini? Kipindi cha uwakili. Jumatatu tuliangalia mambo kadhaa, na kwa sababu si mahubiri haya, natamani kuuliza maswali. Kama tulikuwepo tukijifunza pamoja, tunaweza kuwa tunakumbuka kile ambacho tulijifunza. Labda niulize, siku ya Jumatatu ulitoka na nini kwenye uwakili? Tutumie muda mfupi tu. Kwa muda mfupi utukumbushe tulijifunza nini kwenye kipindi cha uwakili au somo la uwakili siku ya Jumatatu. Karibu.
Tulijifunza kwamba uwakili ni upendeleo wa kuingia ubia pamoja na Mungu.
Amina, mnasemaje? Nashukuru sana. Mwingine?
Tulikuwa na kichwa cha somo kinachosema teolojia na msingi wa uwakili.
Theolojia na msingi wa uwakili. Nashukuru sana. Ubarikiwe. Mwingine aliyepata kingine?
Katika anguko la Adamu, Mungu aliweza pia kumuuliza kwamba uko wapi, kumaanisha kwamba hata nasi leo tunapoanguka bado Mungu anatuuliza tuko wapi.
Amina, mnasemaje? Ubarikiwe sana. Mwingine? Karibu. Usiogope, hata kama ni kurudia unaweza kurudia.
Sisi pia ni mawakili wa muda pamoja na mazingira.
Sisi ni mawakili wa muda pamoja na nini? Mawakili wa muda pamoja na nini? Nataka kusikia kule. Mawakili wa muda pamoja na nini?
Mazingira. Kwa hiyo tunapaswa kutunza muda, tunapaswa kutunza mazingira. Nataka tujikumbushe kidogo tuliyoyapitia. Tuliongelea theolojia na msingi wa uwakili na tukasema katika mada hiyo ina mambo makuu manne. Kuna asili ya Mungu, kuna asili ya mwanadamu, kuna anguko na dhambi, kuna wokovu na uwakili. Na tukajifunza kwamba Mungu ni muumbaji na mmiliki wa vyote. Anatumiliki hadi sisi mawakili ambao ametupa kusimamia. Lakini tukajifunza kwamba wanadamu asili yetu sisi ni viumbe, tumeumbwa na Mungu na tumepewa dhamana ya kusimamia mali zake. Kwa hiyo wakili kwa maana nyingine ni yule anayesimamia mali za Mungu ambaye amepewa utawala, lakini wenye nini? Wenye mipaka. Tumesahau mapema. Tulisema wakili amepewa kutawala lakini amepewa mipaka. Kwa hiyo anatawala lakini anatawala kwa mipaka. Na tukaona kipimo cha uaminifu pale Eden ilikuwa ni ule mti wa katikati, na leo hii kipimo cha uaminifu kwetu sisi wa Kristo ni zaka na sadaka ya Bwana. Hii ndio pekee inamtangaza kwamba yeye ni muumbaji. Na tukajifunza kwamba swala haikuwa kula lile tunda. Swala ni kujikabidhi na kukubali kwamba Mungu ndiye mmiliki. Hiki amesema nisiguse, sikigusi kwa sababu si cha kwangu, ni cha kwake. Vile ambavyo ameruhusu tutumie, tutumie, lakini amesema zaka ni takatifu, ni ya kwake irudishwe. Sadaka ni takatifu, ni ya kwake irudishwe kwa uaminifu. Sasa leo natamani tuendelee mbele. Tuliishia kwenye Kumbukumbu la Torati 8:18. Kwa nini? Maana tulishasoma mafungu yaliyotangulia mwanzo na tukaona kwamba Mungu anasema tunamwibia, na tukasema kwa nini anasema tunamwibia? Kwa sababu mali ni za kwake. Tukasoma Samueli wa kwanza 2:7 inasema Bwana anafukarisha, Bwana wa kwanza 29:12 tuliongelea kwamba Mungu ndo anatoa utajiri na heshima. Lakini Kumbukumbu la Torati 8:18 inasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Natamani tuendelee sasa na somo la leo. Baba mwema, sema nasi ukitukumbusha kwamba sisi ni mawakili, tutengeneze kudumu kwa mawakili wako. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina. Biblia inaposema utakumbuka, inatoa msisitizo kuwa hatupaswi kumsahau Mungu kuwa yeye ndiye atupae utajiri, au kwa maana nyingine, yeye ndiye atupatiaye baraka na mafanikio ya kweli yanatoka kwake pekee, na hivyo anastahili kutukuzwa na baraka zake alizotupa. Si tu kumsifu na kuimba, lakini pia na baraka alizotupa tunapaswa kumtumikia kwazo. Kama alivyosema Musa kwamba tutakwenda hadi na ng'ombe zetu na mbuzi na watoto. Kwa hiyo hata kwetu vyote ambavyo Mungu ametupatia tunatakiwa kuvitumia kumtukuza. Ukiwa pale nyumbani lazima uhakikishe wanafamilia wako wote wanamtukuza Mungu. Kama umepewa ni mifugo, katika hiyo mifugo ni lazima umtukuze Mungu. Kama umepewa talanta, katika hizo talanta ni lazima umtukuze Mungu. Umepewa mali, ni katika hizo mali unapaswa kumtukuza Mungu. Na unamtukuzaje? Kwa kusikiliza sauti yake ikikuongoza namna ya kuzitumia. Tunamrudishia Mungu zaka na sadaka kwa kutambua kila kitu ni chake, na tusijisahau tukaona tumefanikiwa kwa akili zetu. Niliongea hili jambo na ninalirudia tena. Kuna wakati ni mfalme nani, Hezekia, alipokuwa ameugua kwa muda mrefu na baadaye akamwomba Mungu, Mungu akamponya akanyanyuka. Walipokuja wale watu kumtembelea kutoka katika taifa lingine, alipaswa amuinue Mungu wa mbinguni.
Lakini badala yake akajionyesha yeye na fahari yake. Akazunguka akawaonesha magari yake ya vita, akawaonesha wanajeshi, akapita jikoni akawaonesha wanavyokula, akawaonesha madini yake, akawaonesha dhahabu, akawaonesha fedha, akiwaonesha yeye ni mkuu kiasi gani. Sasa na unajua walivyoondoka wale watu hawakuondoka na picha ya Mungu, waliondoka na picha ya Hezekia kwamba yeye ni mtu mkubwa. Kwa hiyo walipoenda kujipanga, wanajipanga wakijua wanaenda kupigana na Hezekia. Kwa sababu amejionyesha yeye, anasema na sisi ni wanadamu tunashindwaje? Lakini angeionyesha sura ya Mungu, wangemhofia Mungu. Lakini ninachohuzunika ni kwamba katika mazungumzo yao na kutembea kwao hakumuonesha Mungu, ila alijiinua yeye. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:17 inasema, Kumbukumbu la Torati 8:17 inasema, hapo usiseme moyoni mwako. Ungefungua Biblia pamoja na mimi ningesikia raha zaidi. Kama umeruhusu Biblia yako ikusindikize kuja hapa, ifungue tu na hautaumwa. Ila tu kama utakuwa hujaifungua muda mrefu ikawa na vumbi utapiga chafya. Kumbukumbu la Torati 8:17. Biblia inasema, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia nini? Kumbukumbu la Torati 8:17. Ndio ulionipatia utajiri huo. Mungu anatukumbusha kwamba usijisahau ukasema moyoni mwako kwamba nguvu zangu na uwezo wangu ndio ulionipatia ninavyovimiliki leo. Kuna watu wengine wanafikiri elimu zao ndo zimewapa kazi, vyeti vyao kuwa vizuri ndo vimewapa kazi. Wanasahau kwamba kuna watu wana vyeti vizuri wamekaa nyumbani. Kuna watu wana vyeti vizuri wamelala kaburini. Kama ingekuwa ni kwa nguvu zako unafanya hivyo, ungeweza kuzuia baadhi ya mambo yasitokee kwako. Lakini haya yote yanatuonesha kwamba Mungu ni mmiliki na anatuambia usije ukajisahau ukafikiri uwezo wako wa akili au umaarufu wako ndio unakufanya wewe ule na kuishi kila siku. Ni upendeleo kutoka kwa Mungu, na yeye anapaswa arudishiwe sifa na utukufu. Kwa kushindwa kutambua kuwa Bwana ndiye mmiliki wa vyote na kuwa tunapaswa kumrudishia sehemu ya 10 ya kila tunachokiingiza kama baraka kutoka kwake, basi matokeo yamekuwa hivi. Nitarudia kwa ajili ya wale wanaoandika. Kwa kushindwa kutambua kuwa Bwana ndiye mmiliki wa vyote na kuwa tunapaswa kumrudishia sehemu ya 10 ya kila tunachoingiza kama baraka kutoka kwake, basi matokeo yake huwa hivi. Hagai, fungua Hagai. Fungua Hagai, Hagai sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Hagai sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Kama uko karibu na jirani ambaye hana Biblia, onyesha upendo. Sogea karibu na jirani yako, mwambie tusome pamoja ili usimwache nyuma, asisinzie. Sogea karibu, hata chukua majirani wawili hata watatu. Biblia yako haitachanika na haitachakaa. Sogeze tu jirani, msome naye. Hagai 1:5-6. Biblia inasema, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi. Bwana wa nani? Zitafakarini njia zenu, mmepanda mbegu nyingi, mkavuna namna gani? Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, yaani hakuna anayesikia joto.
Mnabaki kusikia baridi na mmevaa nguo. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliofanyaje? Naomba muiseme vizuri. Uliofanyaje? Uliotoboka toboka. Pastor, unajua ni bora angesema uliotoboka, ila umetoboka toboka, una matobotobo. Na mfuko wenye matobotobo hautunzi pesa. Sijui kama mnanielewa. Mtu mmoja alisema ukila hela yako na Mungu huwa haiishi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ni mpanga bajeti mkuu, msimamizi mzuri. Ukimshirikisha katika matumizi hata kuangusha. Ila ukiamua kuenenda mwenyewe mahitaji hayatajitosheleza na bado utajiona kuwa mhitaji na pesa ikiisha bila kuipangilia. Unajua changamoto moja ambayo tunakutana na shetani, ana akili. Wakati wa shida tunamfuata Mungu, na kwa sababu Mungu anatupenda anafungua njia. Kama ni pesa tunapata pesa, lakini wakati wa kutumia hatutaki Mungu atupangie matumizi au kutumia naye. Na shetani huwa hichi kipindi anatuvuta kwake ili ziishe, tusiuone upendo wa Mungu, tuone kama pesa zake hazitoshi. Yaani hata kama kipato chako ni chini ya dola 5 kwa siku, nikimaanisha kama 10,000 15,000 kwa siku, bado una uwezo wa kuishi vizuri kama Mungu ni mpangaji wa bajeti yako. Kwa sababu tuko kwenye mazingira ya Tanzania, tunafahamu vipato vyetu sio vikubwa sana, lakini kwa wale waaminifu Mungu huwa hawaachi. Hamtalala njaa. Ila wakati mwingine kwa kujiingiza huko tunashindwa, na Mungu anasema na hii tunaposhindwa kuwa waaminifu kwake, mnapanda vingi mnavuna kidogo, mnakula hamshibi, mnakunywa hamtosheki, mnajivika nguo lakini bado mnasikia baridi, hamna joto, na mkipata mshahara unaingia kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Hagai 1:9 anaendelea kwa kusema, mlitazamia vingi, kumbe mkapokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani, anasemaje? Nikavipeperusha. Ni Mungu anaongea, ambaye amejitambulisha kwamba yeye ni Bwana wa majeshi. Hiyo sehemu ya kwamba yeye ni Bwana wa majeshi usiiache, ina maana yake yeye kuweka hapo, sio kwa bahati mbaya. Anasema mlipovileta nyumbani hivyo vidogo ambavyo havitoshi, nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Ukienda kwenye nyumba zetu ziko vizuri, hamna mtu anataka kuwa sehemu mbaya. Na Mungu anapoongelea nyumba yake kukaa mazingira ya kuharibika, sio ili jengo tu. Anaongelea hadi kazi yake kushindwa kwenda, lakini mambo yetu yanaenda vizuri. Tukipanga bajeti zetu za biashara zetu zinaenda vizuri. Tukipanga bajeti za familia zinaenda vizuri. Lakini tukija kwenye kazi ya Mungu tunarudi nyuma, bora niende. Anasema hawezi kunyamaza tena, yeye anatamka kwamba anavipeperusha. Na ni kwa sababu tumeshindwa kuwa mawakili. Kwa hiyo Mungu anatuita, ni wito wa Mungu tudumu kuwa mawakili ili tubaki uweponi mwake. Huenda umewahi kupitia hali hii, unaingiza kipato lakini huelewi hata kinavyoisha. Bajeti hazieleweki, matatizo hayakomi, mara magonjwa, majanga na pesa inaishia huko. Sijui ukipata pesa kidogo, baada ya muda unapigiwa simu, mama anaumwa. Ukikaa kidogo unaambiwa tutumie pesa, mtoto wa mjomba kameza wembe. Umekaa kidogo unapigiwa simu, sijui mjomba wako alikuwa anakata mti, shoka limeingia, sijui limemkata mguu, tuma pesa.
Na kuna vingine vya ajabu vinatokea hata unashangaa. Mtoto wa dada yako alikuwa anacheza cheza kameza kijiko, tuma pesa, zinaishia huko zote. Vitu vya ajabu. Hivyo tunajikuta hatubaki na kitu, si kuwa Mungu anatuadhibu kwa kama kulipiza, ila anaheshimu uhuru wetu. Tusipoamua kumshirikisha mapato na matumizi yetu, haingilii, anatuacha tufanye kwa akili zetu. Lakini tunapojiongoza wenyewe, anayetusimamia ni yule adui. Yaani shetani anachohakikisha ni kwamba ukose amani na Mungu. Kwenye kuitumia atakuelekeza na utaitumia vizuri, itaisha. Na ikiwa haitoshi unarudi kwa Mungu, pesa ulionipa haitoshi, ulitumia naye. Kama alikupatia jifunze kutumia naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wengi wetu tunapofanikiwa tunamsahau Mungu. Tunasahau kipindi ambapo tulimuomba baraka akatupatia, na tunaposhindwa kutambua hilo, basi tunazuia baraka nyingi kwake. Tujifunze kidogo kutoka kwa Abraham. Wakati anaitwa na Mungu Abraham mara ya kwanza kabisa na kuahidiwa baraka na Mungu, Abraham alikuwa tayari na utajiri wa mali na watu. Alikuwa na watu zaidi ya 300 wanaomtegemea kwa kila kitu, wako chini yake, ni kama familia yake, watu mifugo. Lakini alikuwa mnyenyekevu kwa Mungu. Pamoja na utajiri wake alimpa Mungu nafasi ya kwanza. Mungu alipomwambia Abrahamu amtoe mwanawe wa kwanza, si kwa kuwa Mungu alimtaka kweli Isaka. Mungu hali nyama. Mungu sio zombi. Hali nyama, hanywi damu. Ila aliutaka zaidi moyo wa Abraham, kwa sababu Yesu anasema hazina yako ilipo ndipo nini? Ndipo moyo wako ulipo. Na Mungu alijua ni nini ambacho kilikuwa kinaugusa zaidi moyo wa Abraham. Kwenye swala la pesa hakuwa na shida. Pesa na mali havikumchanganya. Bado alikuwa mnyenyekevu kwa Mungu. Mungu akaja kwa mtoto wake. Kwa kuwa Mungu alitaka kufanya agano na Abraham la milele, hivyo aliutaka kwanza moyo wake ajihakikishie yuko na mtu sahihi ambaye Mungu atakuwa wa kwanza katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo sababu pekee ya Mungu kumpa huo mtihani. Kanuni hii Mungu anaitumia kwetu hata leo, ila tunazifunga baraka nyingi kwa kutokuwa waaminifu. Tukifanikiwa kidogo tu kiuchumi au kifamilia, hapo Mungu hapati nafasi tena, kwa sababu tumechagua kutotembea naye na hana mlango wa kuingia. Anatuachia maamuzi tufanye wenyewe kwa sababu anatupenda. Anatuacha na maamuzi yetu na baraka zake kwetu tunazizuia kwa kufikiri zile tulizonazo ndiyo tayari imetosha. Kumbe akitazama ulikuwa hatua ya kwanza ya mafanikio yako katika ngazi 10 zilizobaki. Unajua mafanikio kwa Mungu yana hatua. Yaani unaweza ukawa ngazi ya kwanza. Kwa mfano, Mungu ndo anayetupangia na amekusudia, nitoe mfano, amekusudia uwe na magari 10. Ila uliponunua tu lile moja, kanisani unakuja saa 5. Wakati huna, ulikuwa unasaidiana na mashemasi kufungua milango. Asubuhi saa 1 wazee wa kanisa wakija wanakuta umeshakaa kwenye kiti. Ila ulipopata gari, Mungu nipatie, na hajafunga milango, amefungua, umepata saa 5. Mhubiri anasimama na wewe ndio unaingia. Tena na wanasemaga funguo za gari hazitoshei mfukoni. Zinashikwaga tu hapa, lakini za nyumba zinakaa mfukoni. Haya mambo. Wakati mwingine tunafikiri tulipangwa kuwa na nyumba moja, lakini umebahatika, Mungu alipanga uwe nazo nyingi, nyingine uwape wengine na ukodishe, ila ulipojenga moja usalimii watu. Ukija kanisani, hivi mzee fulani yupo? Hata hivyo achana naye. Anaanza kuita hata wazee vijana. Wewe kijana unatafuta laana.
Mungu anaona tena hata hamna haja ya kufumba macho. Akiomba anaomba akiwa ameridhika. Kanyumba kamoja. Ibrahim katika macho ya rohoni aliona tumaini na hakusita kumtoa mwanaye. Ndipo Mungu anampa mbadala. Usisite kutoa kwa Mungu hata kama ndiyo senti pekee iliyobaki katika bajeti yako. Mungu hataruhusu ufe kwa sababu ya kumtolea. Kumbuka mama mjane wa Sarepta. Yaani kuna wakati kweli unaweza ukapitia kipindi kigumu. Umebaki na kiasi kidogo. Umebaki na pesa ndogo, unasema Mungu hapa ndio ilipobaki natakiwa. Kwa mfano mtu umepokea mshahara wako, alafu kwenye bajeti ikabaki kama 100,000, ila matumizi ni 500,000. Hata ikibaki hiyo 100,000 itatosha? Haitoshi. Mungu anaposema, ukienda kwa Mungu ukamwambia Mungu, unaona hata haka kadogo niliko nako kweli nikikatoa tutaishije? Anasema toa. Unajua ni rahisi sana kuhubiri kwa habari ya Abraham na kumuita baba wa imani. Tunasema alikuwa mwanae wa pekee na akamtoa. Hata sisi kuna wakati tunabaki na shilingi ya pekee na Mungu anataka tuitoe. Ila ugumu wa mioyo yetu unatufanya tushindwe kupiga hatua. Mungu hakumdhihirisha Abrahamu na baraka zake zote alizompa tangu mwanzo mpaka alipofikia kilele cha imani yake. Alimuitikia Mungu na akamwandaa Isaka na kuni kwenda kwenye ule mlima Moria. Lakini Mungu hakusitishia hapo barabarani amwambie rudi, mpaka amefika pale kwenye kilima anataka kumchinja mwanaye. Ndio Mungu anasema nimeidhihirisha imani yako. Hata sisi Mungu anataka tufikie hivyo viwango vya imani. Mungu anataka tufikie hivyo viwango vya imani. Siku ambapo tutatambua ukuu wake na kurudisha, atatufikisha kwenye zile hatua za juu. Shetani anatufumba macho tusione baraka za Mungu, lakini Zaburi inasema baraka za Mungu ni mpya kila asubuhi. Kwa hiyo ni kwamba baraka za Mungu kila siku ni mpya, kila wiki ni mpya. Kuna watu wanang'ang'ania baraka zao za mwaka jana, wakati kuna za mwaka huu na huenda hawazioni kwa sababu hawatembei naye. Ndio maana tunafundisha habari ya Roho Mtakatifu. Ana uwezo wa kufungua mafumbo ya Mungu au ya ule mwaka. Pale unapotambua au pale tunapotambua Mungu ndiye mpaji na mmiliki wa vyote na kumrudishia kwa uaminifu na kwa moyo sadaka na zaka yake kama tulivyoelezwa, basi matokeo huwa hivi. Malaki 3:10. Malaki 3:10 Biblia inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na tumetekewa hata hatusemi amina.
Amina.
Amina na zenyewe za kufanyia kampeni. Pesa inakuwa ngumu na hata amina tunataka tuibwe tuitoe. Ha. Mungu anasema atamkemea yeye alaye. Kumbuka ameshasema ni Bwana wa majeshi. Na kama ni Bwana wa majeshi ana amri ya kumkemea adui. Ukiwa mwaminifu, ile laana inageuka kuwa baraka. Na Mungu anaruhusu baraka. Matumizi ya pesa kwako yanaenda vizuri, maana umemshirikisha mpangaji hodari na msimamiaji, na kama alivyosimamia ukapata baraka hizo, vivyo hivyo atasimamia matumizi yako na bajeti yako itaenda sawa, na mpaka chenchi itabaki na utashangaa. Kuhusu Unajua kuna wakati tunalisomaga fungu fulani ile la Yesu akiwa anajaribiwa, shetani anamwambia Yesu, badilisha mawe yawe mkate. Na tukisoma tunaona mbona hii imekaa tu, hii Yesu aliweza kwa sababu yeye ni Mungu. Hii kwetu ina apply vipi leo? Unajua kuna wakati shetani anatufuata kama alivyomfuata Yesu. Akina mama, Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati shetani anakufuata anakuambia hiyo zaka inaweza ikawa marejesho ya kikoba. Anakunong'oneza, unajua hiyo zaka ukibadilisha vizuri inaweza ikawa marejesho ya kikoba. Na wewe unatafakari, lakini kweli. Unajua kuna wakati anakuambia hiyo sadaka inaweza kuwa chakula cha leo. Kuna wakati anakuambia hiyo sadaka ya kambi inaweza kuwa ada ya watoto. Lakini Biblia inasema imeandikwa, leteni zaka na sadaka wapi? Sadaka na zaka ni takatifu. Vitakatifu ni vya Mungu, ndio cha kumjibu shetani. Lakini hapo watu tunaingia chaka. Kuhusu baraka za Mungu, ukweli ni kwamba Mungu anapenda wote tufanikiwe, japo tutatofautiana uwezo kulingana na karama na kusudi la Mungu katika maisha yetu. Hata kama tusingeanguka kwenye dhambi, bado tusingefanana maisha, kwa sababu wote tungekuwa tuna pesa kama Bakhresa, nani angenunua vya mwenzake? Lazima kuwe na anayetengeneza viatu na anayetengeneza nguo, anayetengeneza chakula na anayetengeneza vinywaji, ili kila mmoja aone kwamba mwenzake ni wa thamani na ana umuhimu na tutegemeane. Ndio mpango wa Mungu. Kwa hiyo unapoomba baraka kwa Mungu usitake kushindana na mtu, ila Mungu atimize kusudi lako. Baraka anazozungumzia ni zaidi ya mali. Anaongelea amani na furaha. Kwa hiyo kipimo cha mibaraka ya Mungu maishani ni kuwa na amani na furaha na maisha unayoishi. Kitabu cha Ayubu 22:21 kinasema umjue sana Mungu uwe na nini? Uwe na amani, na ndivyo mema atakavyokujua. Kumbe kuwa na amani ni milango ya kufungulia mema yaje kwako. Kwa sababu wapo wenye pesa nyingi lakini hawana amani. Ndoa zao hazina amani. Na hizo pesa zinakosa maana. Kwa hiyo ukiona una amani kwenye ndoa, una amani kwenye furaha, hata kama kuna changamoto, Mungu yuko na wewe, na ndio hayo mafanikio ya Kikristo. Hayo ndio mafanikio ambayo Mungu anaweza akakupa ya kikomo cha juu kabisa. Wapo wenye wingi wa mali na hawana amani, kama nilivyotangulia kusema. Umejikata na kisu jikoni, unasema Mungu alikuwa wapi? Angekuonesha ulikuwa upate ajali ukatwe mguu, ungekesha kanisani usingerudi kwako. Lakini ni kwa sababu tumefumbwa macho ya roho, vile vidogo tunavifanya kuwa vikubwa sana. Ukiwa ndani ya mapenzi ya Mungu na ukaona kuna magumu, jua Mungu yuko na wewe. Mtukuze hata katika hayo. Yaani kuyaruhusu ni kukuweka karibu na wewe na yeye. Kwa sababu angekuacha sana ungepotea. Maana anataka ufanikiwe hapa lakini uwe mrithi wa mbingu. Sio ufanikiwe na kupotea. Katika ulimwengu wa roho Mungu anatuepusha na mapambano mengi, lakini wakati mwingine hatuoni kwa sababu tuna matamanio binafsi ya ndani ya moyo. Tumwagia baraka. Wengi tunapima baraka zake kwa wingi wa mali na pesa. Baraka hizi ni zaidi ya hapo. Yapo mambo tunayoyaona ni madogo lakini ni makubwa sana. Japo mali na fedha ni moja ya baraka za Mungu, lakini hizo ni ndogo sana machoni pake ikilinganishwa na uhai na afya na urithi wa uzima wa milele. Ila kwa sababu ya tamaa zetu za mwili huu wa dhambi, baraka za kwanza tunahesabu kuwa ni mali na pesa. Mungu anapokubariki, kabla hujawaita marafiki zako na ndugu kusherekea, kula na kunywa, kabla hujafikiria kununua chochote au kufanya matumizi yoyote, kumbuka kwanza kumtolea Mungu sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kumtolea Mungu sehemu yake, utaona mambo yako yanaenda vizuri. Iko mifano mingi tunaweza kujifunza kwenye Biblia kwa waaminifu wake waliodumu kusimama Na Mungu akawawezesha wakasimama kwa uaminifu. Usiache kuwa mwaminifu. Geuka kwa jirani yako tena, kama akiwa amelala mwamshe vizuri, mwambie habari za asubuhi. Ni za asubuhi, wewe usinikosoe mimi. Yeye anayeamka ni za asubuhi. Nani analala jioni? Wewe mgeukie, mwambie habari za asubuhi. Kuwa mwaminifu kwa Mungu inalipa. Kuna wengine hawawezi hata kuniangalia, wananichungulia. Unaweza kujiuliza, nawezaje kufikia kilele cha uaminifu kwa Mungu? Nawezaje kufikia kilele cha uaminifu kwa Mungu? Tunapohitimisha hili somo tuliloanza Jumatatu, kesho tutakuwa na somo lingine. Ili kufikia uaminifu huu, inahitaji kujisalimisha na kuikana nafsi na kuushinda mwili na mambo yake. Yesu aliushinda mwili. Ndiyo maana alipojaribiwa kugeuza mawe kuwa mkate alisema imeandikwa. Luka 4:4. Kwa sababu kuna wakati, kama nilivyotangulia kusema, kuna wakati shetani atatusii tubadilishe matumizi ya kile ambacho Mungu ametupa kwa matumizi yake, tutumie kwa matumizi binafsi. Tumwambie kimeandikwa, hiki ni kitakatifu, ni kwa ajili ya Mungu, kitafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kujifunza, maana tuendelee kujifunza, tuone kuna vitu kadhaa natamani tuvione. Katika mwanadamu kuna vitu vitatu: kuna mwili, kuna nafsi, kuna roho. Hapa mnisikilize, maana hili somo ni gumu pia. Tuko kwenye kuangalia namna ya kuweza kuwa waaminifu na kushinda ule udhaifu wa kuanguka, hasa kuwa kama mawakili. Tutaangalia tofauti kati ya mwili, nafsi na roho, na wakati tunapofanya maamuzi ya kiroho tunapaswa kufanya katika wakati gani. Mwili, Biblia huuita utu wa nje unaoshikika, unaobeba milango ya fahamu kutusaidia mambo yafuatayo kama kunusa. Hauwezi kunusa kwa roho, eh? Sema roho yangu inasikia harufu ya pilau. Kunusa ni mwili wako, maana huu mwili ndio unabeba pua. Kuonja, maana huu mwili unaoshikika ndio unabeba ulimi. Kugusa, maana mwili wako ndio una ngozi. Kusikia, kwa sababu mwili wako ndio una masikio. Kuona, kwa sababu mwili wako ndio una macho. Kuongea, kwa sababu mwili wako ndio una mdomo. Huo ni mwili, hii ya nje inayoshikika. Huu ni utu wa nje usioshikika. Kuna utu wa nje unaoshikika, afu kuna utu wa nje usioshikika. Lakini unabeba muonekano wetu katika yafuatayo. Umimi, wanaita self esteem kwa Kiingereza. Umimi. Pastor, hivi self esteem inakuja umimi? Ukiweka vizuri kwa Kiswahili. Umimi, ile hali ya kujisikia ubinafsi. Unajumuisha tabia zetu. Huu umimi unajumuisha tabia zetu, utu na utambulisho. Utambulisho wako ukiwa kwenye mwili wako. Kama mtu akisema fulani ana tabia mbaya, ni nafsi yake. Tabia ikamatiki, sio? Kwa hiyo hiyo iko kwenye nafsi ya mtu, ukiongelea tabia yake au utambulisho wake. Mwili utasema ni mrefu, ni mfupi, mnene, mwembamba, mpana, lakini kwenye nafsi utaongelea vitu ambavyo havishikiki. Tumesema kwa hiyo ina umimi, ina mihemko. Kwa hiyo nafsi yetu inabeba hisia, hisia zetu na miguso. Lakini pia akili inajumuisha mawazo yetu na utambuzi. Inajumuisha mawazo yetu na utambuzi. Lakini pia nafsi inabeba nia, hubeba nguvu ya maamuzi na shauku zetu. Nia inabeba nguvu ya maamuzi na shauku zetu. Lakini ufahamu, nafsi inabeba ufahamu, kufahamu baya na jema inaamuliwa na nafsi yako. Kuna hata wapagani hawamjui kabisa Mungu basi, lakini ukimwambia kunya pale hanyi, kwa sababu anajua hii ni baya. Nimewafanya mcheke, nisamehe kwa kutesa bandama zenu. Uovu. Kwa hiyo pia nafsi inabeba uovu.
Na roho ya uovu. Ukisikia mtu ana kiburi, inabebwa na huu muonekano wa nje usioshikika. Ni katili, inabebwa na hii. Anadharau, inabebwa na hiyo. Lakini kuna kipengele cha mwisho. Tumeangalia mwili, nafsi, na kuja roho. Roho ni utu wetu wa ndani ambao hubeba mambo yafuatayo. Ni utu wetu wa ndani ambao hubeba mambo yafuatayo: hali yetu ya kiroho, amani, mafunuo, mawasiliano na Mungu, utume wa kweli. Ni nyumba au hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana Biblia inasema roho i radhi, lakini mwili una nini? Ikitambua madhaifu ya mwili na nafsi, maana ndo anabeba uovu. Hata siku moja uovu haukai kwenye roho. Ile ni nafasi ya Mungu. Uovu haukai kwenye roho. Na Mungu ameiweka kwa sababu ndiyo sehemu pekee katika huu mwili anapoishi yeye na mafunuo yake. Pamoja na kuwa nafsi inabeba sehemu ya utambuzi wa maamuzi yetu, tujue hatuwezi kushinda dhambi kwa kutumia nafsi zetu kunia mema. Sijui kama nimeeleweka hapo. Kwa sababu dhambi yenyewe si mfano wa kitu, ila ni asili fulani, hivyo inahitaji nguvu kutoka asili nyingine ili kuishinda. Na hii asili ndiyo asili ya uungu. Kupitia kwa Kristo, kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. Andika mafungu haya, Warumi 8:12 hadi 14 na Warumi 6:6 hadi 8. Inaongelea habari ya utu wa kale na ambavyo Roho anafanya kazi kumbadilisha mtu. Unajua kuna wakati huwa tunania kufanya mema. Sasa mtu amekung'utwa na dhambi fulani, anasema siifanyi tena. Kwa hiyo anajipangia hadi ratiba. Tumekutana nayo ukiwa na counselor, watakwambia nimejipangia ratiba, hii sifanyi, hii sifanyi, hii sifanyi. Alafu kwenye muda ambao hufanyi unafanya nini? Hakuna. Nafikiri shetani ni kajitu kadogo tu kama wenzetu wanavyosema kanyaga. Unamkanyaga kweli. Tena anakuangalia tu huo wakati. Huo wakati ambapo unasema kanyaga, shetani anakuangalia tu. Huyu hajui anachofanya. Nikanyagwe mimi? Mimi nakanyagwa na binadamu. Yaani kumkanyaga shetani bila Yesu huwezi kitu. Kwa hiyo tuna nia mema, tunasema hili sitafanya, hili sitafanya, nitajitahidi kufanya hili kwa nia zetu. Tuna nia mema. Mwaka ukianza tunatathmini tuliyofanya mwaka uliopita. Tunasema sitaki tena kuwa mzinzi, sitaki tena kuwa mlevi, sitaki tena kuwa na tamaa, hayo ninayaacha. Una nia mwenyewe, kwa sababu nafsi yako ina uwezo wa kuwaza mema, lakini hauwezi kuyafanya kama haushirikishi roho yako. Kwa hiyo ni mpaka pale utakapoingia katika roho ndio unaweza kujisalimisha na kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa huu mwili, sio kwa nafsi yako kuwaza mema, bali ni pale ambapo utaingia katika roho ndipo unaweza kujiunganisha na mbingu na hapo unaupata ushindi. Ndio maana tunasisitiza kupatiwa roho wa Mungu ili atuongoze kufanya maamuzi. Bila hivyo utania mema mpaka Yesu anakuja na unabaki. Asili ya mwanadamu ni Mungu. Hiyo hamjasema amina. Asili ya mwanadamu ni Mungu. Hatuwezi kuwa nje ya asili yetu na tukabaki salama. Lucifer alipojitenga na asili yake, alijikuta anaanza kudai umiliki katika utawala usio wake. Tuliumbwa tukiwa tegemezi katika asili yetu, yani Mungu, na tunaitunza hii kwa kutambua yeye ni muumbaji. Kwa kutunza Sabato na kumrudishia Mungu zaka na sadaka, tunatangaza Nikimaliza niwaambie hili. Maji, mnisikilize ninapohitimisha. Maji bila samaki yanabaki kuwa nini? Maji bila samaki yanabaki kuwa nini? Maana Mungu alipoumba alisema bahari zitoe samaki kwa aina, na Mungu alipoumba miti alisema ardhi itoe mimea kwa aina. Lakini Mungu alipomuumba mwanadamu waligeukiana wakasema tumfanye mtu kwa mfano wa nani? Kwa hiyo maji bila samaki yanabaki kuwa maji, lakini samaki bila maji anakufa, kwa sababu asili yake ni wapi? Udongo au ardhi bila miti unabaki kuwa udongo na ardhi, lakini miti bila ardhi inakufa kwa sababu asili yake ni wapi? Kwenye ardhi. Mungu bila wanadamu anabaki kuwa Mungu, lakini wanadamu bila Mungu, simalizie, tumekufa. Tunaposisitiza kwamba Roho wa Mungu atushukie, kwa maana nyingine turudi kwenye asili yetu. Tuliyoikimbilia sio asili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumuombe Roho wa Mungu atusaidie kufikia toba ya kweli ili tuwe mawakili waaminifu wa Mungu. Tusimame tunapoimba wimbo namba 122, beti la kwanza na la mwisho. Nimeona muda umeisha na kuna vipindi vingine mbele. Kama una swali kwa somo la leo, litunze mahali. Kesho kabla sijaanza mnikumbushe ili tuweze kupitia hayo maswali, nitayajibu ndio tuendelee na somo la kesho. Wale wenye amani na hilo wapunge mikono. Bwana awabariki. Roho wa Mungu yuko ndani yenu. Aje mwalimu atakayetuongoza huu wimbo namba 122. Si utambue tu hiyo ni karama yako na sisi hatujapewa uje utumike. Si kamata mic.
122 beti la kwanza na la mwisho. Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake, ninavutwa na upendo, kwa hiyo najitoa yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako ushinda, Yesu natoa yote namtolea Yesu, nami naona sasa furaha ya ukombozi, nasifu jina lake. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako ushinda, Yesu natoa.
Kuna mzee wa kanisa yuko hapa, wa kanisa lolote? Kama kuna mzee wa kanisa aliyeko hapa, basi tutaomba utatuhitimishia kwa ombi.
Mtakatifu, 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 Mungu mwenye enzi, Baba wa amani, wana wako na binti zako katika masaa haya tumesimama.